Kwa hiyo unakuta kijana amenunua funguo, na mwanamke akimwona ana funguo nyingi anasema itakuwa na maduka huyu. Kaja na kivespa chake pale kashanunua, anakisafisha safisha kipikipiki chake pale na kiatu kinang'ara, mayo ndo yeye. Kwa hiyo hapo tena ina maana atakachokifanyia maasi ni ile riziki aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke asema nimepata bwana, bwana. Umepata bwana eh? Kuliko mbuzi eh? Maana na mbuzi na yeye bwana anaye, wasingezaa bila bwana wale. Kwa hiyo lazima mtu aangalie standard, aangalie kiwango, inafikiaje hali ya kwamba mtu anajiona msomi lakini Mwenyezi Mungu hamtambui. Leo inafikia muda mtu anasema kuna waungu watatu, waungu watatu, waungu watatu. Hebu mtu akiambiwa, akisema hivyo, akielekezwa anaweza kuona vibaya. Akiambiwa haya waungu watatu na baba zako wako watatu, utakubali? Mtu ambaye baba zake watatu kwa mama yake mmoja, atakubali? Ataona kakashifiwa, ataonekana kwamba mama yake anafanywa kuwa ni muhuni, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu anasema wenye kugawa mitatu, kwa maana migawanyiko mitatu, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru wale ambao wenye kusema Mwenyezi Mungu amegawanyika katika migawanyo mitatu. Kusema hivyo sio ndio tutakuwa tumewakashifu watu hadi nyingine. Tumewafahamisha tu, hatujawakashifu. Huku sikukashifiwa mtu, atakuwa ameelekezwa, lakini ana hiari yake. Mwanadamu amepewa muda wa hiari wa muda mchache, hiari ya muda mchache. Lakini leo watu wanajiona kama watakaa milele. Hiari ya muda mchache. Akitaka mtu imma shakira wa imma kafura, akitaka hiyo hiari ya muda mchache ambayo haina lolote, hana hila mtu, hana nguvu isipokuwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka atakuwa ni mwenye kushukuru kwa neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakutaka atakuwa ni mwenye kukufuru. Lakini asifikirie kwamba kufuru yake itampelekea labda kumtononesha katika mambo yake, kumfaidisha katika mambo yake. Kila aliyekufuru amekula hasara duniani na akhera, hata kama ana makampuni, hata kama anazalisha mali kiasi namna gani, hasara ipo, kwa sababu tutamwelekea tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile nimepewa muda, naambiwa umemaliza muda wangu, nimeshindikana kuvutwa nguo tu, lakini najua wazi kwamba ule muda niliopewa mwanadamu lazima tafakari iwepo. Sijui tena kama nitaongezwa japo na tano.